Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzala a'dhama kitabin huwa alquranil karim min a'dhami makanin huwa lawhil mahfudh bi a'dhami malakin huwa al-aminu Jibril alayhi salam fi a'dhami shahrin huwa shahru Ramadan. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Darasa hili ni muendelezo katika darasa lililotangulia katika kuelezea ubora na utukufu wa Qur'ani. Kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa nasaha zetu, darasa zetu na mihadhara tunayoyafanya katika Uislamu, watakuwa wameshafikiwa na clip inayoelezea ubora na utukufu wa Qur'ani kwa upana zaidi. Lakini katika klipu hiyo kuna mwendelezo ambao kidogo nilikuwa sijaumalizia, na leo nina tahakiki na ujasiri wa hali ya juu wa kuweka sawa jambo hili katika kuelezea aya sita za maajabu katika Qur'ani, aya sita ambazo si za duniani wala si za mbinguni. Na maanisha aya hizo sita hazikumteremkia Nabii sallallahu alayhi wasallam duniani wala mbinguni. Ni aya ambazo kazipokea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam sehemu ambayo si duniani wala si mbinguni. Kwanza turejee nyuma kidogo. Qur'ani ni kitabu ambacho Mwenyezi Mungu amekijaza miujiza, kina nguvu ya hali ya juu, na kitabu hichi ni kitabu ambacho hakiwezi kubadilishwa na yeyote yule, wala kitabu hichi watu hawawezi kukiharibu kama walivyoharibu vitabu vya kabla, Taurati, Zaburi, Injili na masuhufi za mwanzo, katika zile sufi za Musa na sufi za Ibrahim alayhimussalam. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, kwamba hakika sisi ndiyo tulioiteremsha hii Qur'ani, sisi ndo tuliouteremsha huu ukumbusho, maana yake Qur'ani, na sisi ndiyo tutakaouhifadhi. Kwa maana hii Qur'ani inahifadhiwa na Allah, na Qur'ani ni kitabu ambacho watammatu kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubadila likalimati, kimekamilika na uadilifu, hayuko atakayebadili maneno ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Leo tunakitembelea kitabu cha Alimamu Suyuti, kitabu maarufu sana katika ulimwengu wa Kiislamu, kinafahamika Al-Intiqanu fi Ulumi al-Quran. Kitabu hichi ni kitabu maarufu na wengi sana katika wale wenye kutafuta ilmu wameshakipitia pia. Ni kitabu ambacho kinaelezea habari nyingi, kinapambanua mengi sana kuhusiana na Qur'an. Kitabu hichi Al-Intiqanu fi Ulumi al-Quran cha Alimamu Suyuti rahimahullah ni kitabu ambacho katika aina ya kuelezea zile aya za Qur'ani, aina zilivyokuwa zikiteremka, kwa sababu anapambanua kwa ufasaha zaidi kwamba katika Qur'ani kuna aya ambazo ni samaia na ardhia, aya ambazo zilimteremkia nabii mbinguni na kuna aya zilizomteremkia nabii duniani, na ziko aya zilizomteremkia nabii katika majira ya joto na kuna aya zilizomteremkia nabii sallallahu alayhi wasallam katika msimu wa baridi. Kuna aya zilizomteremkia nabii ambazo zinaitwa firashi, ni aya kwenye malazi, yani mtume yupo kwenye malazi yake, aya zinamteremkia. Na kuna aya zinaitwa naumiyu, yani aya zilizomteremkia nabii akiwa usingizini, na kuna aya zilizomteremkia tahta al-ardhi, chini ya ardhi, yani nabii yuko chini ya ardhi, Qur'ani inamteremkia Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo twende sambamba, nisikilize kwa umakini kabisa ili upate kufaidika na aina hii ambayo tunapambanua aya zile sita zilizomteremkia Nabii sallallahu alayhi wasallam sehemu ambayo si duniani wala si mbinguni. Taqaddama qawlu Ibn Arabi inna min alqur'ani samaiya wa ardhiya wama nazala baina al-ardi was-samai wama nazala tahta al-ardi fi ghari. Anasema Ibn Arabi kwamba kutoka katika Qur'ani Kuna aya zilizomteremkia Nabii sallallahu alayhi wasallam mbinguni na kuna aya zilizomteremkia ardhini. Kuna aya zilizomteremkia baina ya ardhi na mbingu na kuna aya zilizomteremkia tahta al-ardhi, chini ya ardhi, fi ghari, katika mapango. Nabii yuko pangoni, Mwenyezi Mungu anamwamrisha Jibril, anamfuata huko huko pangoni, anamkabidhi maneno matukufu Qur'ani, yani wahai unamteremkia nabii na yeye yuko pangoni. Anaendelea kusema Ibn Arabi kwamba nazala alquranu baina almakkata walmadinati illa sita ayati nazalat la fil ardi wala fis samai, kwamba Qur'ani ilimteremkia Nabii sallallahu alayhi wasallam baina almakkata walmadinati, baina ya Makka na Madina, isipokuwa aya sita ndizo ambazo zilimteremkia Nabii, la fi samai wala fil ardi, si duniani wala sio mbinguni. Hizi aya sita anazitaja katika ufafanuzi uliokuwa wazi kabisa, katika maelezo ya ufasaha kabisa, anaelezea ni aya gani na anazitaja sura yake. Anasema kwamba thalathatu fi surati Swafat, kwamba aya tatu zipo katika surati Swafat, aya nambari 164 hadi 166. Inasema kwamba baada audhu billahi minash shaitani rajim, wama minna ila lahu maqamun ma'lum wa inna nahnu swafun wa inna nahnu almusabbihun. Hizi aya tatu hizi hazikumteremkia nabii duniani wala mbinguni. Katika surati Swafat, aya tatu katika surati Swafat anazitaja Ibn Arabi katika kuelezea upambanuzi wa kuipambanua aya za Qur'ani na sehemu ambayo ziliteremka aya hizo. Pia anaendelea kusema kwamba wa ayatani min akhiri surati al-Baqara, anasema na aya mbili za mwishoni katika surati al-Baqara, aya mbili zile za mwishoni, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir ila al-akhir ma yaqulu maulana. Hizi aya mbili hazikumteremkia Nabii sallallahu alayhi wasallam duniani wala mbinguni. Al-akhir Surat al-Baqara, aya za mwishoni katika Surat al-Baqara. Pia anasema kwamba wawahidatu fi Zukhruf, na aya moja katika surati Zukhruf aya nambari 45, aya inasema wasal man arsalna min qablika min rusulina ila al-akhir ma yaqulu maulana, kwamba aya hii ya surati Zukhruf katika aya nambari 45, aya hii haikumteremkia Nabii sallallahu alayhi wasallam duniani wala mbinguni. Ndugu zangu Waislamu, jambo hili ni jambo ambalo mwanadamu wa Kiislamu anatakiwa aliweke akilini na kuzingatia sana Qur'ani, kwa sababu ni kitabu ambacho ndani yake mna mengi ambayo yana manufaa katika maisha ya dunia hii na kesho akhera. Hakuishia hapo, Ibn Arabi ananukuu hadithi ya Ibn Mas'udi inayosema kwamba lamma usriya bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ila sidratil muntaha, kwamba aliposafirishwa Nabii sallallahu alayhi wasallam mpaka Sidratil Muntaha, Nabii alisafirishwa na Allah mpaka Sidratil Muntaha. Anasema kwamba akapewa mambo matatu. Anasema jambo la kwanza, utia salawati lkhamsa, akapewa swala tano ambazo tunaziswali hapa duniani: salatul fajr, adhuhur, al-asr, magharib na al-isha. Hizi swala tano kapewa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pia anasema kwamba wal khawatima suratil Baqara, na akapewa hatma, yani mwisho, mwishoni mwa suratil Baqara, zile aya mbili za mwishoni katika suratil Baqara alipewa Nabii sehemu ile ambayo ni Sidratil Muntaha. Sidratil Muntaha ni mti mkunazi ambao haupo duniani wala mbinguni, kwa sababu Mtume aliposafiri katika safari yake ya Miraj, baada ya kupita mbingu zote saba, Akapita msikiti ambao unaitwa Baitul Maamur. Baada ya kupita msikiti ambao unaitwa Baitul Maamur, Nabii sallallahu alayhi wasallam akafika katika sehemu inayofahamika Sidratul Muntaha, mkunazi. Ni mti ambao haupo duniani wala haupo mbinguni. Baada ya kupewa swala tano na akapewa aya mbili za mwishoni katika Suratul Baqara, jambo la tatu, wa ghufira liman la yushriku min ummatihi billahi shay'an, na akapewa msamaha kwa umma wake kwa yule ambaye hatomshirikisha Allah na chochote. Ina maana wewe unamwamini Allah, unamwabudu Allah ipasavyo, unafanya matendo mazuri, pia humshirikishi Allah, Mwenyezi Mungu atakulipa pepo kadri ya amali zako. Lakini ikiwa wewe unafanya ibada, unamwamini Allah na unamshirikisha Allah, ibada zako, amali zako za kheri zote zitabatilika na utatupwa katika moto wa Jahannam. Na wale ambao wataishi katika Uislamu bila ya kumshirikisha Allah, ahadi ni kuwa watakwenda katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hizi ndizo aya sita ambazo zilimteremkia Nabii sallallahu alaihi wasallam sehemu ambayo si duniani wala si mbinguni. Aya mbili katika Surati al-Baqara, aya za mwishoni, aya moja katika Surati Zukhruf nambari 45 na aya tatu katika Surati Swafat aya nambari 164, 165, 166. Endelea kuwa nasi katika kufaidika. Huu ndo utukufu wa Qur'ani na ubora wa Qur'ani na mambo mengi mazuri ambayo Allah aliyafanya katika Qur'ani. Kwa hiyo sisi ndugu zangu Waislamu tuendelee kuisoma Qur'ani na kuipenda sana Qur'ani kwa sababu ni kitabu ambacho la raiba fihi, hakina shaka ndani yake. Tusome Qur'ani na tukizingatie sana kitabu hichi. Ndani yake mna vitu vya faida sana ambavyo vitayafanya maisha yetu ya dunia kuwa mazuri na maisha yetu ya akhera kuwa mazuri zaidi, kwa sababu Qur'ani ndiyo kitabu pekee ambacho kinapambanua kila jambo. Endelea kufuatilia darasa zetu kupitia chaneli yako pendwa ya Mafatihul Jinan TV. Katika wale ambao ni wapenzi wa mitandao ya YouTube, tupo nanyi na darasa zetu mtazipata kupitia chaneli hiyo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.